Yes, mambo vipi mwanamichezo? Simba Young Africans zimepewa waamuzi wa bahati. Wawakilishi wa Tanzania kwenye michuano ya kimataifa Simba na Young Africans wamepewa waamuzi wa bahati kwa wenyeji kwenye michezo ya robo fainali ya kwanza ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo watacheza wikendi ijayo. Shirikisho la soka Afrika CAF limewatangaza Ambongile Tom, raia wa Afrika Kusini, kuwa ndiye atakayechezesha mchezo wa kati ya Simba na Ahli Ijumaa ya Machi 29, huku Amin Omar wa Misri akichezesha mechi ambayo itachezwa kati ya Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns. Waamuzi hawa wanaonekana kuwa na bahati kwa wenyeji wa michezo ambayo wamekuwa wakichezesha, hivyo huenda Simba na Young Africans zikabebwa na hilo. Katika michezo 10 iliyopita ambayo Ambongile amechezesha, wenyeji wameshinda mara saba. Ushindi huo ni sawa na asilimia 70, huku akipoteza mara tatu sawa na asilimia 30. Mwamuzi huyo ndani ya mechi hizo amechezesha michuano mitatu tofauti ambayo ni ligi ya mabingwa barani Afrika, kombe la shirikisho na African Football League. Ndani ya michezo hiyo Ambongile ametoa kadi 48, zaidi ya asilimia 60 ya kadi hizo amezitoa kwa timu pinzani. Aidha, hii itakuwa mara ya tatu kwa mchezo wa Simba kuchezeshwa na mwamuzi huyo. Mara ya kwanza ilikuwa ni Disemba 23, mnyama akiwa ugenini Morocco alipoteza kwa bao 1-0 dhidi ya Wydad Casablanca. Mechi nyingine ilikuwa ni Oktoba 16 mwaka 2022, lakini safari hiyo Simba iliibuka na ushindi wa bao 1-0 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Ambongile aliwahi kuchezesha mechi ya Young Africans ambayo wananchi waliibuka na ushindi wa mabao 2-0 wakiwa ugenini dhidi ya Rivers United ya Algeria kwenye kombe la shirikisho. Kwa upande wa waamuzi wa Young Africans, mechi ya Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns, Omari katika mechi 10 zilizopita za kimataifa mwenyeji ameshinda mara nane, ni kwa asilimia 80, huku akipoteza mara mbili kwa kama asilimia 20 tu za kupoteza. Kati ya mechi hizo Misri huyo aliwahi kuchezesha mchezo kati ya Simba ikiwa ugenini dhidi ya Horoya Februari 11, 2023 na mnyama alipoteza kwa bao 1-0. Omar ametoa kadi 30 kwenye michezo 10 iliyopita. Waamuzi wote hao sio waumini wa kutoa kadi nyekundu hovyo. Msimu huu katika mashindano yote hadi kwenye ligi za ndani kwenye mataifa yao ambazo wamekuwa wakichezesha, kila mmoja ametoa kadi nyekundu tatu. Kwa hiyo basi huyo anaweza kawa ni mwamuzi wa bahati kwa Young Africans, ni mwamuzi wa bahati kwa Simba Sports Club kwenda kucheza hatua ya nusu fainali ya ligi mabingwa barani Afrika, iwapo kama watatumia vyema karata za mchezo wa nyumbani, kama watatumia vyema uwanja wa nyumbani, kama watatumia vyema matokeo ambayo watayapata kwenye mchezo wao wa kwanza kabla ya kwenda kuzifuata hizi timu katika falme zao, ambapo watakwenda kumaliza kwa maana ya second leg ya CAF Champions League.